Kuwa limepokea shilingi bilioni 10 kukabiliana na athari za El Nino. Hii ni baada ya naibu rais hapo jana kudai kuwa magavana wanazembea kukabiliana na athari za El Nino japo kupata fedha. Hata hivyo, hii leo naibu rais amesisitiza magavana hao wana pesa na kuwarai kutenga fedha kati ya pesa walizopewa kama mgao wa kaunti kukabiliana na majanga ya El Nino yanayokadiriwa maeneo kadhaa nchini.
So the county attorney, you stand beside your governor.
Ni msimamo wa baraza la magavana kwamba hawajapokea fedha za kukabiliana na mvua ya El Nino. Msimamo huo ukijiri siku moja baada ya naibu rais akiwa mjini Mombasa kukiri serikali imetoa shilingi bilioni 10 za El Nino. Wakizungumza na vyombo vya habari, wametoa taarifa na kudokeza kuwa japo walifaa kutengewa hazina ya kima cha shilingi bilioni 62.58, kaunti hazijapokea chochote kufikia sasa, na baadhi ya kaunti zilifaa kupokea hazina hiyo kama ifuatavyo. Kaunti 13 zilifaa kupatiwa shilingi bilioni 10.17 mwezi wa Septemba. Kaunti 27 zilifaa kupatiwa shilingi bilioni 19.64 mwezi wa Oktoba, na kaunti zote athirika zinafaa kupatiwa shilingi bilioni 32.76 mwezi huu. Hata hivyo, baraza hili limelalamikia matamshi potovu ya naibu rais, wakidai kuwa hili linaibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
We're using our own funds. We have set aside funds for ourselves. Sisi hatujapata. Kama ziko njiani watatuambia zikifika.
Punde tu baada ya baraza hilo kuwasilisha ujumbe huu, naye naibu rais Rigathi Gachagua akadokeza kuwa serikali kuu haina jukumu la kusambaza hela yoyote kwa serikali za kaunti na kudai kuwa
We did commit as national government to set aside funds for this intervention. We did appeal to the county governments also to consider channeling funds for this intervention. However, there has been a misconception that some county governments have been waiting for the national government to give them money for this intervention.
Mambo kangaja huenda yakaja. Majibizano haya yanatokea saa chache baada ya naibu rais na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kutupiana cheche za maneno dhidi ya pesa hizo zilizofaa kutengewa kaunti.
Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo yao.
Zaidi ya kaunti 30 zimeathiriwa na mafuriko huku watu 72 wakipoteza maisha yao. Mafuriko haya yakiendelea kusababisha maafa chungu nzima. Wakenya wamehimizwa kuwa waangalifu na kuzingatiwa kuhama maeneo hatari. Kaunti za Meru, Tana, Embu na Mombasa zikiwa ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeathirika kwa asilimia kubwa.
Katika sehemu hii zaidi ya familia 300 zimeathirika katika mafuriko haya, na ukiangalia leo maji yameanza kuingia na tayari yameingia katika kijiji cha Sogal, na sasa hivi tunatarajia kwamba pengine usiku wa leo yataingia katika sehemu ya Ongonyo.
Na tuangazie mazungumzo ya kitaifa ambapo